Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo hapa Tanga inakutana na wadau wa uchaguzi katika kupeana taarifa kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Na katika kikao hiki tumezungumza masuala kadhaa, hasa tukielezea maandalizi ambayo yamekwisha fanyika kuelekea uchaguzi mkuu. Mojawapo ya masuala ambayo tumejaribu kueleza wadau ni swala zima la ushiriki wa watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu na kadhalika. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, tume imejipanga kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji maalum wanashiriki katika uchaguzi mkuu bila kikwazo chochote. Kwa mfano, tume imeandaa folda la nukta nundu ambalo linawawezesha wale wenzetu ambao wana changamoto ya kuona kuweza kupiga kura. Lakini lililo la msingi kuliko yote ni kwamba watu wenye ulemavu wa aina zote wanatakiwa kusaidiwa kupiga kura au kushiriki katika michakato mingine ya uchaguzi kwa kuwatumia watu ambao wanawasaidia wawapo majumbani kwao katika shida zao zingine. Hivyo maelezo maalum yametolewa kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo kuwaruhusu watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu kwenda na watu wanaowaamini ili kuwasaidia katika kutekeleza jukumu lao la kuchagua viongozi katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo walemavu wataweza kusaidiwa na kushiriki katika uchaguzi mkuu. Lakini pia mazingira yamewekwa kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapewa kipaumbele katika zoezi zima la upigaji kura, kwamba wao hawatahusika na kupanga foleni katika misururu mirefu. Wakifika katika vituo vya kupigia kura watakwenda moja kwa moja katika sehemu ya kupiga kura ili wamalize zoezi hilo na kurudi majumbani. Kwa hivyo maelezo hayo pia yamefika katika level ya watendaji katika vituo.
Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume wakati wote unapohitajika. Mnakumbuka kipindi cha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tulikutana kama hivi leo na tume ilifanikiwa kuvuka malengo ya uandikishaji. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano huo wakati wote katika kipindi hiki ili malengo ya kufanikisha uchaguzi yatimie. Tume inaamini kuwa mafanikio ya uchaguzi wa mwaka huu yatatokana na ushiriki wenu, kwa kuwa mnawakilisha kundi kubwa katika jamii. Wote mnafahamu kuwa jamii mnayoiwakilisha inajumuisha wadau wakuu wa uchaguzi wakiwemo wagombea na wapiga kura. Ndugu wadau, bila shaka mtakumbuka kuwa kabla ya kuanza kwa mchakato wote wa uchaguzi, tume imekuwa ikikutana nanyi kwa ajili ya kuwapa taarifa na kujadiliana kwa pamoja. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, na kama nilivyosema hapo awali, tume ilikutana nanyi kwa mara ya kwanza wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika kuanzia tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 20 Juni 2020. Ndugu wadau, pamoja na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tume ambao umewezesha daftari hilo kuwa na jumla ya wapiga kura wapatao 29,188,347. Tume imefanya maandalizi mengine muhimu kama vile marekebisho ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge wa mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi wa madiwani wa mwaka 2020. Aidha, tume kwa kushirikiana na serikali na vyama vya siasa waliandaa maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020.